Hawa watatoka, watazaa watoto, wataolewa, wataoa, wataolewa. Ndoa za siku hizi si mnaziona zinaolewa jioni, asubuhi talaka, au sio? Kukosa elimu hiyo. Na nenda kwa kadhi sasa hivi, wateja wa kadhi wote ni wanawake, wote ukienda pale wanadai talaka. Sijui kwa nini eh? Wote wanadai talaka, hakuna mwanamume anakwenda kumshtaki mke wake, lakini wanawake wote wanashtakiwa waume zao, kisa talaka. Wewe umeolewa juzi miezi miwili unataka talaka? Ndio, kwa sababu hawa waume hawana elimu. Mie shehe, alhamdulillah nishamaliza. Unajua eh?
Najua mshauri wangu.
Hujui eh?
Mmefahamu vijana kusema mheshimiwa kashamaliza, mmefahamu huko? Kina mama hasa huko. Ana wake wanne, natoa siri hiyo.
Huu ni mwaka wa 25 na wanne, wala sijayumba.
Mashaallah.
Sawa?
Naam.
Eh?
Iko nafasi ya tano ipo vigezo.
Hakuna shida ati. Kuna shida gani? Eh? Kipolo kimoja mwezi mzima. Shida iko wapi? Shida unajitia wenyewe kwa sababu hamna ile imani, hamna ile elimu, ndio siku zote ngumi. Nani mwenye amri kwenye nyumba? Nani alikuwa hana amri kwenye nyumba? Nani amsikilize mwenzake? Haipatikani. Kila mmoja ni fighter, hamwendi. Kulikuwa na kisa lakini sikisimulii. Kwa ufupi wake tu anasema mwenye nyumba ni mke kwenye nyumba yoyote. Wewe na ubosi wako ukifika kwenye mlango wa nyumba gwiji, basi umekwisha. Kama kumenya ndizi menya, kufua nguo fua, kupika pika. Ndo maana ikawekwa kwenda kwenye nyumba ya mtu upige hodi, mtu ajitayarisha asikuone unamenya ndizi. Sawa? Lakini leo Unguja akikutikana mwanamke, mwanamume anapika, inakuwa ni story, aibu, au sio? Ile ni kawaida. Ile ni kawaida, lakini kwa sababu hatuna elimu tunaona kwamba ni aibu. Kwa nini nipike? Kwa nini nifue? Kwa nini nifyagie? Wewe mule kwenye nyumba ni boy bwana. Jamaa akikuamrisha umetekeleza. Sawa? Hukutekeleza ndio unaleta ugomvi sasa. Na wakati mwingine anakutesti tu. Anakutesti tu. Ukiwa rigid unaanza ugomvi. Hakupika pika, utakosa nini? Hujui kupika kwiji?
Na mimi wallahi juzi nimefanya mimi na nimekuna nazi.
Eh.
Wallahi billahi thumma tallahi nimekuna nazi juzi. Na mimi hapa nilipo na mtoto ana miezi mmoja sasa hivi na wiki mbili mwanangu. Nimezaa mtoto wangu kazaa. Anajua. Na nina miaka 68 sasa hivi. Nimezaliwa tarehe 5 mwezi wa pili 1956. Samahani sana mwenyekiti. Lakini nashajiisha huu umma ulioko hapa. Basi juzi nimekuna nazi mimi mwenyewe, mke wangu analea mtoto wetu, mimi nakuna nazi. Tatu. Endelea mheshimiwa.
Sawa.
Endelea mheshimiwa.
Sasa
Somo hilo chukueni huko.
mambo kama hayo hayapo, stahamala kama hizo hazipo, talaka ni tupu. Leo unamkuta mwanamke anafanya zege, wameumbwa na zege hao.
Hata siku moja.
Sisi masali zetu ni 75 mara kuliko wao. Wao ni moja, sisi 75 masali zetu. Sasa leo anayobeba zege ni mwanamke, unafikiria nini? Au hamuoni wanawake wanabeba zege? Eh? Kazi tunaambiwa wanaume ndio tufanye kazi mzito. Leo kazi mzito anazifanya nani? Mwanamke. Wakati sisi masali zetu ni mara 75 kuliko za mwanamke. Lakini wanafanya wanawake kwa sababu sisi tumeondosha responsibility zetu. Unataka uoe mtu akulishe, au sio? Ah, hamna hiyo. Hakukulisha unamuacha. Vijana, msifanye hivyo. Hakuna kitu kizuri kama, hakuna kitu chepesi kama kuishi na harmony ndani ya nyumba yenu. Ugomvi mnausababisha wenyewe. Na kama ugomvi mnausababisha wenyewe, hamna elimu ya dini. Kwani kila mtu hajui nyanja zake bwana? Hajui wajibu wake. Lakini kwa sababu hana elimu hawafanyi. Alafu watu hawajui kama wanawake wanakuwa wana akili zaidi kuliko wanaume, hawajui watu. Katika elimu, akili ya mipango, mwanamke ni bora zaidi kuliko mwanamume. Ile chain ya kufuatanisha mipango. Kulikuwa na bibi moja anataka kuolewa, kaachwa Tanga.
Tanga kaachwa, ataka kuolewa, kenda kwa kadhi, kashapata idhini aolewe. Kadhi kamwambia mpaka nipate talaka. Siku hizi mambo mabaya, watu wanakuja kusema uongo, kwa hivyo kama hujaleta talaka ya mkono sikuozeshi. Mwite huyo mume wako hapa, jiandike talaka kwanza au akiri. Dakika 5 tule mwanamke kasema, kumbe hilo tu dogo tu. Sisi tukajiuliza tunaenda kufanya nini? Na mume wake huko Tanga kapewa wiki ili amwite mume, amwambia nipe siku 3 tu. Siku hizi maboti tele Tanga Mkokotoni. Kumbe na plani zake. Katoka Mwanakorokwe mpaka kwenye magari ya mchanga pale. Kamkuta kijana kamwambia, nani anataka 20,000 hapa? Amwambia mimi nataka unifanyie kazi yangu. Siku ya Jumatano nitakuja hapa asubuhi. Usivae hizo nguo chafu chafu hizo. Kama huna kanzu na nini sema nikakununulie. Jumatano tufuatane, useme wewe ndo mume wangu. Yule mwanaume akamwambia usinifundishe, nipe 20,000 tu. Usinifundishe. Live case hapo Korekwe. Basi tulipofika Jumatano kaenda kumkuta kijana yupo tayari tayari, twende. Kutoka pale kweli kweli. Kufika yule kijana kagonga mlango wa kadhi Sheikh Omar Said. Sheikh, mimi natoka Tanga ndo mie nishamwacha talaka zote, unimwengeze huyu. Kadhi amwambia poa poa poa. Amwambia mimi nataka rudi leo Tanga, sasa kutabishwa na huyu mwanamke nishamwacha. Sheikh Said akamwambia huko ndo mke wako tena nisiitwe tena, mimi nishamwacha, lete niandike haraka haraka. Sheikh akabakia mdogo, subiri baba, subiri subiri subiri, katoa watu wote, kaandika talaka haraka haraka mwenyewe kwa mkono wake. Sheikh kampa talaka ule, kaenda kuolewa. Mume kasikia Tanga kwamba yule alokuwa mke wake kashaolewa, la hajatoa talaka. Kaja kwa ugomvi tu, wajua wadigo kaja ugomvi tu. Alipokuja sema talaka kapewa na nani? Ukaenda mpaka kwa shehe. Anambia kwani wewe babu sio ulokuja juzi? Kila akimtizama sie kweli. Kila akimtizama sie kweli. Amwambia basi alokuja sie, mimi ndo alokuwa mume wake, sijampa talaka, lakini mpe huyu alokuja kakufeki wewe huyo. Makadhi mjue, kadhi anatuambia kweli, alokuja mfupi, huyu mrefu. Kwa hivyo sie kweli. Kwa hivyo kila utakavyofanya mwanamume, mwanamke humshindi kwa rai na mbinu.
Inna kaida kunna adhim.
Ya, humshindi. Lakini wafanye vitu kwa mwelekeo. Na kule kazini kwetu tunavyofanya kule shehe, lakini huo ndio utaratibu. Kule sisi hatujui ghaibu. Tunamjua na kusema vizuri. Anayesema vizuri ndio tunampa haki. Useme kwamba pale sisi tunajua ghaibu, hatujui. Atakuja na mashahidi wake watengeneza, ndio tunapewa haki. Lakini kama umepewa haki ile, wewe umepita katika darasa hili, ile haki si yako, useme jamaa memshanipa kwa sababu I was best in speaking, lakini hii haki sio ya kwangu. Watu chungu zima wanaziacha pale, wanasema nilikuwa nakutesi tu mimi, mpe mwenyewe. Lakini wale ambao wana imani wanatokezea, wengine ndio wanachukua tu.